Na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA, Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mwana FA oye! Tumeongozana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, tufupishe utambulisho. Tunaye mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, karibuni sana. Wako wapi wakuu wa wilaya? Hawa hapa, asante, asanteni sana, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao viongozi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB, karibuni sana Bodi ya Utalii. Tunao viongozi kutoka Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF wakiongozwa na Rais ndugu yetu Wallace Karia, karibuni sana TFF. Asanteni sana. Tunaye kiongozi wa msafara kakangu Dr. Suleiman, karibu sana. Huyu ni rais wa ZFF, tumpige makofi mengi sana. Lakini tunao wachezaji wa timu yetu ya taifa wakiongozwa na captain msaidizi ama kaimu captain, tunaye ndugu Bakari Nondo Mwamnyeto, Unstoppable. Wameisoma wajaisoma, walikwama wakukwama, kisiki sio kisiki, ukuta wa Yeriko sio ukuta wa Yeriko. Asante sana Bakari na wenzako wote, lakini pia tunaye mwalimu wetu kabisa ambaye saa hizi wanamsaka kwa Mikel Gamondi. Thank you so much. Huyu tungemwimbia ile hakuna tata oh tata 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 tata. Mtoto kautaka, anaitaka mtoto kautaka. Asante. Hapa kwa kifupi, hatua ya kwanza captain wa timu kwanza awasalimu wachezaji. Tutakuwa na salamu fupi fupi sana zisizozidi dakika 2 ili tuweze kuondoka eneo hili haraka. Njoo upige maneno kidogo, Watanzania nataka kuwasikiliza, mmerudije na mambo mchongo ulikuwaje? Karibu sana. Haya, anataka anze Msuva, tumsikize kwanza Msuva.
Jamani, asalamu alaikum.
Stars. Mliwahi kuona sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa tukitoa zawadi za hapa na pale kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo inapofikia hatua hiyo, tujitahidi kutoa zawadi ambazo pia zinaleta hamasa kwa wachezaji wetu. Mheshimiwa Rais anafanya hivyo, wizara inafanya hivyo, wadau kutoka sekta binafsi wanafanya hivyo, TFF na mambo mengine namna hiyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Haya, sasa nataka nimkaribishe, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nataka nimkaribishe Mheshimiwa Waziri, lakini kabla, Coach Gamondi, please. These guys would love to hear a word from you. Aje. Mnasema wenzangu? Eh? Tusikilize cha Gamondi kidogo. Eh? Coach, congratulations. These guys are excited and would love to hear from you. Anything that you would love to tell them, please, you may stand here.
Michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu wana michezo, ndugu zangu waandishi wa habari, wachezaji wa timu ya taifa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa dakika 2 na mimi nataka kuzitumia kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kabla ya Mheshimiwa Waziri, lakini niseme jambo moja tu. Wakati tunakwenda kwenye mashindano haya ya AFCON 2025 kule Morocco, malengo yalikuwa mawili. Kwanza ilikuwa ni mara yetu ya nne kushiriki mashindano haya kwenye hatua hii na tulikuwa hatujawahi kushinda hata mchezo mmoja. Lakini kubwa, mashindano yote matatu yaliyopita ambayo tulishiriki tulikuwa hatujawahi kuvuka hatua ya awali. Kwa hiyo hili ndo lilikuwa lengo kubwa, lakini malengo yalikuwa mawili. Sasa lengo kubwa ambalo tulikuwa nalo ni kupita tupate kushiriki hatua ya 16 bora, na nafasi hii tuliipata. Taifa Stars oye! Vijana wetu waliupiga, na kwa mara ya kwanza tukiwa hai tumeona kwa macho yetu vijana hawa namna ambavyo waliitendea haki bendera ya taifa hili la Tanzania na kuweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye 16 bora. Na 16 bora zenyewe kama ingekuwa haki bin haki, Saa hizi pengine tungekuwa tunaongelea robo fainali, sema ndo tukaletewa utemi tukawekewa na mamisuli kidogo, lakini ndo mpira siku zote unakuwa na makando kando. Lakini hata hivyo ni ishara nzuri vile tunakuja kuandaa AFCON mwaka 2027 na tumeona kwamba timu yetu inaweza kuprogress. Kwa hiyo si tu kama waandaaji, lakini pia kama washiriki tutakuwa washindani na sio washiriki tu. Kwa hiyo fursa hii kuwapongeza timu yetu na niwakaribishe tena nyumbani. Hamna deni na sisi, mmefanya lile tulituma vilivyo, na kila mtu anajivunia nyinyi, akiwemo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana aliweza kutoa ndege iende ikawaokote wanaye na kuwarudisha nyumbani. Taifa Stars oye! Naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha.
Wataweza, wanatuweza. Oye! Sasa ndugu zangu, yetu hapa uwanjani ni sana. Leo tumekuja kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wetu ambao walikuwa Morocco katika mashindano ya AFCON mwaka 2025 ambayo yamekwenda mpaka 2026, na wameandika historia ya kwanza kwa nchi yetu kuingia katika hatua ya 16 bora ama hatua ya mtoano. Tuwapigie makofi mengi sana Taifa Stars. Naombeni sana kwa kifupi, hapa uwanjani pana shughuli za wasafiri, tusingependa kuzitinga. Tumeongozana na Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa